Naam, mambo vipi mtazamaji wa Msasa Online? Karibu sana kwenye exclusive interview ya kazi yangu. Of course watu tunadili na kazi tofauti tofauti, tukizungumza na watu ambao wana deal na shughuli tofauti tofauti tofauti, ili basi kuhakikisha unaweza kujifunza kitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ama kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa of course kuna wiki kadhaa zilizopita tuliweza kukita kambi katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutaka kumpata moja kati ya watu maarufu sana hasa kwenye upande wa tasnia ya burudani kutoka nchini Marekani, ambaye mara nyingi wanafanya kazi za promotion, nasema kazi ya promoter. So tulikwenda pale kwa ajili ya kumcheki ili tuweze kuzungumza naye, lakini kwa bahati mbaya ikawa nje ya uwezo wetu, hatukufanikiwa kupata hilo kutokana na shughuli zake kuwa nyingi sana na kazi zake kumbana sana, kwa sababu mara nyingi anakuwa busy. Tukasema lazima tutafanya jitihada kwa namna moja ama nyingine mpaka tuhakikishe kabla hajaondoka Tanzania kurejea Marekani, tuhakikishe tumepata, ili basi tuweze kupata kitu ambacho tutakufikishia wewe mtazamaji, mwisho wa siku basi uweze kujifunza. Karibu sana kwenye kazi yangu, mimi naitwa Godson Mbilinyi na leo niko na Dems Bushiri. Dems, karibu sana.
Asante sana.
Harakati zinasemaje?
Mchoko na jua kali.
Ulifika Tanzania lakini tukapambana kuhakikisha kwamba tunakupata, lakini ikawa ni ngumu sana kutokana na ratiba zako kuwa zimekubana sana. Kipi hasa ambacho kimekuleta Tanzania, lakini shughuli gani hasa ambazo zilikuwa zimekubana kiasi kwamba hata kukupata umekuwa mtu wa kuwa busy sana?
Tatizo kubwa kwanza ni swala hili la kusaidia watoto yatima. Kuna kituo chetu ambacho kwa tumefunga kwa muda kulingana na swala la corona. Kwa hiyo kwa kufungua ilibidi tushughulikie na masuala ya serikali tena, tukaanza upya nini, kipo Goba. Kwa hiyo appointment zikawa nyingi, pia na safari za hapa na pale, ilibidi niende Kigoma, kurudi, nikapata kama wiki Kigoma, kurudi, vitu kama hivyo, ndio maana tulikuwa tunapatikana sana.
Bwana, kweli ulikuwa busy kiasi kwamba yani ndani ya siku kadhaa tu, lakini umekuwa na mizunguko mingi mingi sana. Kwa asiyemfahamu James, tunaweza kupata wasifu wake japo kidogo tu kwa undani. James ni nani?
James ni mpenda watu, mpenda cheko, kijana ambaye anajituma, mpenda marafiki, yaani mtu wa hivyo tu. Si mtu wa ajabu sana. Wale wanaonifahamu wanafahamu mimi ni mtu ambaye niko simple sana.
Harakati za kuanza shughuli za kimuziki zilianzia wapi? Hasa kusema naingia rasmi kwenye kufanya kazi za promotion, kuwa promoter, kuhakikisha kwamba tunasogeza tasnia ya burudani mbele. Ulianza mwaka gani na ilikuwa vipi mpaka ukaamua kuingia kwenye hizi shughuli?
Ambao kwenye kazi hii nipo kwenye muda mrefu sana. Maana nilianza kwanza kazi za uratibu, wa kuwa naratibu ma wedding kwa kwetu USA. Wanapokuwa na shughuli zao za harusi wananiita, tunaratibu, tunapanga, kazi zinaonekana ziko nzuri. Hapo ndio tukaanza kuona no, inabidi tubadilishe mfumo, tuwe na kama vile wasanii fulani, kama vile wasanii fulani wako na perform vitu kama hivyo. Hapo ndipo palipokuja idea. Kwa kwanza hivi vijana wakaanza kuimba kuwa wasanii. Kwamba sasa tutoke kwa masuala ya wedding, yanakuwa kila mtu wedding, kila mtu wedding, tunakuwa wengi. Ndio nikawa nimehama hadi kwa upande wa wasanii, lakini kwa bahati mbaya nikaja kujiona vijana wanaimba ni wengi sana. Nikatoka kule kuwasimamia kwa management, nikajiweka kama promoter. Huwa sasa naandaa show kwa sababu wanaimba ila hawapati show. Baada hapo nikaona wacha nibadili game tena. Ijapokuwa tunaandaa show ila za kwao wazilipi. Ndio nikaongeza ile mfumo wa kuwa naita wasanii kutoka Tanzania kama jinsi mlivyokuwa mkiona kazi yetu tunafanya na Christian Bella. Kama na show nimewahi kuandaa ya Nandy, Barnaba na wengine, ndio tukaingia kwenye mfumo huo. Na mpaka sasa hivi ndio nipo hapo. Kwa hiyo kama vile promoter kwa upande wa kule, ila kwa upande wa huku pia nina hiyo label ambayo inasimamia wasanii. Yep.
Shughuli hizi za promotion ulianzia hapa Tanzania ama ulianzia nchini Marekani?
Nilianzia nchini Marekani. Marekani ndio nilianza shughuli hizo.
So far kuna ugumu gani hasa katika kumtoa msanii kutoka Afrika kumleta Marekani? Changamoto gani hasa ambazo huwa mnapitia kuhakikisha kwamba kama ni Christian Bella mnamleta kule Marekani na anafanya show, lakini pia mapokezi huwa yapoje na hii inalipa?
Show inalipa kulingana na promotion ambayo utakayoifanya. Pia ugumu unakuja wa kupata visa kwao. Kwa kipindi cha nyuma mfumo ulikuwa tight sana, kwa sababu wasanii wengi walikuwa wana vitambulisho. Unakuta wengine hawana hata visa. Msanii anakuwa anaishi bila visa, lakini kwa kipindi hiki inakuwa vizuri kwa sababu BASATA anakuwa na kitabarua. Endapo tunatumia barua mwaliko, tunaombea work permit. Kwa hiyo wanaenda BASATA nao wanakuwa na barua yao, wanakwenda kuonyesha pale ubalozi wa Marekani, inakuwa afadhali kidogo. Na siku ile tunatumia lawyer wa kufanya mambo yawe faster sana. Yep.
Kuna tetesi kwamba msanii wa Bongo akienda Marekani kufanya show huwa hafanyi show kama ambavyo inasemekana, yani kufanya show kubwa na kadhalika. Mpaka kuna fununu kaza nasema labda msanii anaenda Marekani lakini anakwenda kuperform labda kwenye birthday ama kuna harusi ya mtu ambaye ni wa huko anaishi Marekani ndo anamwalika msanii akaperform pale, si kwenda kuperform kwenye kumbi kubwa na kwenye shughuli kubwa. Kuna ukweli wote juu ya hili?
Si sana, ni kulingana na jinsi show ilivyoandaliwa. Kama sisi tuna kundi ya mapromoters wale wa pale Marekani, waga unapoita msanii mara nyingi huwa tunaandika kule kwenye group letu. Kwa hiyo ndio huwa tunamgawa. Atakayehitaji anatuambia anahitaji msanii, kwa hiyo analipa hela zake za yule msanii. Kwa hiyo aliyemleta yule, kama ni mimi ndio nimtoa msanii kumpeleka kule, inabidi wanilipe hela kwa show per show. Kwa sababu inalingana na yule aliyemwita. Kwa hiyo hiyo sio swali letu. Kama mtu kama alika kwenye birthday yake, yes, sisi tunakuwa na hela tayari ambayo tumeshaweka mfumo wetu pale wa hela. Sasa nikaitwa $2,000, $2,500, $3,000, wengine ati $10,000 kama Diamond. Hapa tulikuwa tumeandaa show yake, alikuwa analipa zaidi ya hizo fedha. So unakuta panakuwa na msongo na mkongamano kulingana na jinsi msanii alivyoitwa. Kama promoter anamhitaji kwa kitu fulani maalum, ndio anaenda kwa kile kitu fulani maalum. Ila sisi tunaandaa ni show au tour. Kama ya Nandy tulikuwa tunaandaa ni show, ni tour. Kama ya Barnaba ilikuwa ni tour California, Houston, New York, wapi unakuta vitu huwaga tunaandaa tu ni tour fulani. Tunakodi na ukumbi na kila kitu tumekiweka pale. Kwa hiyo inalingana na jinsi gani msanii alivyoitwa. Kama mtu kamwita binafsi, hapo atamlipa binafsi. Yeah.
Okay, lakini mara nyingi huwa inakuwa ni kwenye ukumbi na si kweli kwamba wasanii wanakuwa hawana mapokezi makubwa. Na wakienda Marekani mapokezi yake huwa yapoje? Wanafanya show na inaridhisha kwamba kweli hapa msanii amekuja na anafanya kitu, na pia kwako inakuwa ina faida na inalipa?
Yes, inalipa kwa sababu kule tunafanya show kiingilio utakuta $30, VIP, ma VVIP unakuta $50, 60, 100 hadi 100 na zaidi kulingana na jinsi gani msanii alivyo. Labda hawa tayari ameshakuja sehemu ile, hapo ndo tunakuwa na changamoto kidogo. Lakini kuhusu ile swala la msanii sijui kupiga kwenye harusi ile ambayo uliuliza before, hii inalingana na visa ambayo msanii anaenda nayo. Kuna watu wanaombea wasanii wanawalika. Sasa anapokwenda kwa visa ya visiting, huyo haruhusiwi kuperform. Hizo ndio sheria zilivyo kule. Akienda na visa ile na work permit, anaruhusiwa kuperform, kupanda jukwani. Kwa hiyo unapoona msanii ana perform kwenye wedding au party ya mtu, nyimbo moja mbili, jua huyo ameenda na visa ile ya visiting. Kama amekuwa mwalikwa, ameenda kutembea kule, hapo ndo ataperform tu nyimbo mbili, si zaidi hapo. Atasimama kama vile amealikwa, anaongea kidogo, afu ndo anaperform, si zaidi ya nyimbo mbili. Ni sherehe, yuko pamoja na wanduka vile ndugu. Lakini akiwa ameenda na work permit, hapo utamuona kwenye kumbi zile kubwa. Hivyo ndio vitu vile tofauti ambavyo vinakuwa zaidi sana.
So far mziki wa Afrika Mashariki umepenya kwa kiasi gani Marekani? Tunaona wenzetu Nigeria kule kina Burna Boy, kina Davido, kina Wizkid, mziki wao umetembea sana. Ukiangalia unapata mapokezi makubwa kiasi kwamba hata kama ni viongozi wakubwa, Barack Obama, ukiangalia wasanii wengine mbalimbali wamekuwa wakiriposti nyimbo zao na kuzisikiliza na kusema wanazikubali. Vipi kwa mziki wa Afrika Mashariki hapo hususani kama ni Tanzania, ukiutazama tathmini yako una mapokezi gani kwa Marekani?
Kwa sasa hivi muziki wa Afrika Mashariki unaendelea pia, una mapokezi mengi sana. Kwa sababu hata kule Afrika nilishakuwa wengi wanaoongea Kiswahili. Watu ni wengi sana. Maana kule tunakutana Waganda, Wakenya, watu kutoka Burundi, DRC, ni wengi, watu ni wengi kwa sasa hivi. Muziki nao unakuwa sana. Kama kina Diamond tunaona sana. Yaani ukienda karibia kila nyumba utakuta Diamond, Platnumz, yaani vitu kama vile, watu wengi. Na hao ndugu zetu wa Nigeria, wao wanapata chance kidogo kwa sababu nyimbo zao zinakuwa na lugha kidogo ya Kiingereza. Na unakuta hata wale wenzetu kule wanasikia, hata wale wazungu wenyewe kama vile Black Americans unakuwa wanasikia kidogo, japokuwa rafuzi is no like the same for them, but there's a difference. Lakini Kiswahili nacho pia kinazidi kutoboa kitu kama hicho.
Okay, so far tukiendelea kusalia kwenye masuala ya kimuziki, ukiangalia kuna ugonjwa wa corona toka mwaka 2019 umechukua nafasi 2020 ndio ukawa umechukua nafasi kubwa zaidi. Hii imeathiri kwa kiasi gani kazi zenu, hususan nyinyi watu ambao mnafanya masuala ya promotion? COVID-19 imekuwa na madhara gani katika kufanikisha shughuli zenu?
Yaani kwanza imeturudisha nyuma sana, tena sana.
Kama siku moja mwezi wa 5 mwaka jana tulikuwa na show ile tour ya Nandy. Pale kwenye state yangu mimi nilikuwa na sijui tarehe 25 mwezi wa 25 mwezi wa 5 hivi. Lakini tumepostpone mpaka sasa hivi tunasubiri tuone jinsi gani tena itarudilia show hiyo. Pia nilikuwa na show ya Barnaba, mpaka sasa hivi bado haijarudilia. So kwa hiyo corona kwa kweli imetusumbua kwa kiasi kikubwa sana. Yaani unakuta mmewekeza hela alafu vitu kama vile haviendelee. Tulikuwa tumetarajia mwaka huu labda kutakuwa mabadiliko, lakini mpaka sasa hivi bado hakujao chochote kile. Sababu hata ukikodi, unapokodi ukumbi wa show unapewa na limit ya watu. Sasa ukija kulinganisha fedha ulizozitoa kwa msanii na gharama atakayofanya kumwombea vile kibali, nani, visa na nauli, kumlipia hotel, gari zile za kifahari za kumpokea, vitu kama vile, utakuja kujikuta na idadi ambayo watu utakayopewa haitakuwa sawa. Kwanza watu wakianza kubanana pale, polisi wale zinakuja mara nyingi zinaharibu. Sasa kipindi unaona ukianza show kama masaa mawili matatu watu wanakuja wanaharibiwa au vimefungwa, wewe mwenyewe ndio sisi ndio utaingia kwenye mzigo. Unajua wasanii kwa kiwa ameshalipa tayari ameshalipa. Na kama ameshafika pale faida ni kwake, wewe kwako inaomba.
Kwa hasara.
Ndio maana tukawa kwa hivi tumepunguza masuala ya show kidogo. Lakini bado tunaendelea taratibu taratibu.
Okay, lakini bado haijaruhusiwa ile sasa kusema exact watu uingize kiasi chochote cha watu kama zamani, na pengine kuna dalili zozote, pengine huenda mambo yakarejea kama kawaida, au bado tunaendelea kusubiri?
Bado hawajaruhusu. Kwanza rais aliyeingia sasa yeye ndio, yaani tunaweza kusema yeye ndio baba yake wa corona. Yaani kilichomweka madarakani kwa sababu ya corona. Promotion ziko nyingi sana watu wa corona, anapambana vikali kujaribu watu kupata chanjo na nini, lakini bado hawajaruhusu kabisa. Yaani tunavyoviona sasa hivi ni kama vile wedding stuff, lakini unapokodi ukumbi unapewa na limit ya watu. Mara mnapokuwa kwenye sherehe ya wedding, wanakuja polisi, wanakuja kukagua pale, wakiona watu ni wengi, unakuta kinakuwa na mara wana stop, aidha wanahakikisha wanaangalia kama kila mtu alikuwa amevaa mask, kama mask, unakuta inakuwa changamoto kubwa. Sasa kama zile ni wedding, watu wako vile, vipi kuhusu show? Show watu wanahitajika waruke. Sasa kule wenzako wameweka limit, kiti pale, kiti hapa, viti vinavyo sasa. Kama watu wamesimama, hiyo limit haitokuwepo. Yeah. Sisi wasanii tunapenda watu wabane, yani viti vyote vitolewe, watu wajae kibao, piga zako wewe. Yeah.
Kuna wasanii ambao wanafanya kazi zao Marekani, wanatokea labda Afrika Mashariki hapa na wanafanya kazi zao huko Marekani.
Yeah.
Wao hawapati nafasi kubwa sana, wanafanya kazi nzuri, wengine wapo maeneo ambayo mahitaji kwa upande kubwa ni mazuri, kuanzia production, kuanzia uandaji wa kazi, lakini hatuoni wakipata nafasi kubwa sana ama wakitoa vitu ambavyo vinakuwa na mapokezi mazuri na kufanya kazi nzuri kulinganisha na hawa ambao wako huku Afrika, ambapo pengine mazingira ya uandaji wa kazi si mazuri sana, lakini wao huku wanakuwa wanafanya vizuri zaidi kuliko kule. Nini hasa shida wao kushindwa kufanya vizuri, ili hali wapo katika mazingira ambayo pengine wanaweza kawaruhusu kufanya kazi nzuri na wakapata mapokezi mazuri?
Unaweza nikasema changamoto kubwa kwanza, ndugu zangu au wadogo zangu wale wamerudilia ule mfumo wa zamani ule ambao watu wasanii wetu waliokuwa nao zamani. Kwa msanii anasimama kama msanii tu. Lakini kwa sababu mfumo ambao uliopo ni wa msanii kuwa na management. Mtu akiwa na management anakuwa mwenye kupata ushauri mkubwa kwa watu wengine, lakini kama msanii kasema mwenyewe huwezi kumshauri. Maana yeye ndo anatafuta hela zake mwenyewe. Anazispend mwenyewe anavyotaka, sasa utamshauri nini? Akitaka leo anaingia studio, yoyote vile anavyoimba ndio hivyo hivyo. Akitaka anashuti video ndio hivyo hivyo. Sasa anakuja kutoa wimbo hajashauriwa, wimbo wenyewe unakuta labda ni mbovu, havisikiliki, hata kajitapatapa tu vile wanaimbia. Kwa lugha fupi sisi tunasema wanaimbia mademo. Wanaimbia wanashuti video kwa sababu wademo wamuone, vitu kama hivyo. Ni changamoto kubwa brother, changamoto kubwa. Alafu tena vijana wetu kule ni watu ambao si maskini zaidi sana. Kwa sababu vijana wengi wanafanya kazi. Wanakuwa na mshahara wao kwa wiki. Unakuta mtu analipa $500 kwa wiki, anaenda shule asubuhi, jioni anaenda kazini, masaa 8 analipa $500 kwa wiki, yaani anakula. Ana hela zake za kuspend saa zote zile. Sasa utaenda kumshauri mtu kipindi ana spend hela zake kwa vile anachokitaka. Kwake wengi wanakuambia wanafanya muziki for fun. Na ndio maana inapofanya for fun, ina maana anafanyia muziki mademu waonekane kwenye TV, vitu kama vile. So kama mtu anafanya kitu for fun, huwezi ukambadilisha idea zake. Lakini anayefanya muziki kama kazi na ana future ile muziki, huyo unaweza kumshauri na atasikia ushauri wako. Ni wengi kama kina Martin Classic, kina Bushiri, Maji Bushiri, hivi hapa tunafanya naye kazi sana. Huyo anafanya muziki Yeye anaona kama kazi, kwa sababu tena kaenda shule kaisomea kitu kama muziki, mambo yeye ya production, yeye amevisomea. Kwa hiyo ameingia kama kazi, akajiajiri. Yule vile unaweza kumshauri, anachukua ushauri sana. Na ndio maana unaona hata kuna kipindi fulani anaendelea. Anatoka takula anakuja anafanya collab na wasanii wakubwa huku akina Silei, akina Kusa, kwa sababu yeye anafanya kile kama vile ni kazi kwake. Na ndio kitu ameendea shule, na anataka aoneshe kwa nini ameenda shule kwa swala la muziki ama swala la production. Yule hata wewe unaweza kumpigia simu utamshauri atakubali. Lakini kuna wengine wanafanya kama vile fani. Ndugu yangu uweze kumshauri mtu afanye kitu kama fani, kwa sababu toka kule unaona kwa mdharau zinakuwepo. Tunawacha kwa sababu kule kila mtu ana maisha yake binafsi.
Okay. Sawa, tukirejea hapa, kuna msanii yote ambaye uliwahi kutaka kufanya naye kazi hapa Bongo, pengine akaingia mitini ama ikakupa changamoto ya labda ushaandaa show, ushaweka mazingira safi, lakini mwisho wa siku show ikashindwa kufanyika na akakuingiza hasara? Ishawahi kutokea hiyo? Kwa sababu huko Marekani na huko ni Afrika.
Wasanii ni wengi ambao tumeshaifanya nao kazi, japokuwa siwezi wataja majina yao kwa sababu baada ya kazi zile kukosekana, kwa sababu tatizo kubwa ambalo lilikuwa linasababisha kwa wasanii hao, basi changamoto tumezipata kwa mfumo huu walioleta Tanzania serikali wa msanii lazima awe mwenye kusajiliwa BASATA. Sasa kipindi tunawaombea visa, unakuta anaenda kule anaomba barua ya BASATA. Yeye mwenyewe anakuja kujikuta hana, hajasajiliwa, sasa ipateje hiyo barua? Sasa wewe umeshafanya promotion na yeye kukatangaza promotion. Sasa huko chini mnafuatilia visa, yeye kanyima barua BASATA. Hiyo ndio ilikuwa inatupa changamoto kubwa. Inabidi ile promotion mnaishusha. Sasa mara mtakuwa mmeshamlipa advance. Sometimes tunaibadili kwa vitu vingine. Walio wengi tunaibadili kusema ameshachukua advance. Wacha tuibadili kule kule kwa sababu sisi tuna wasanii hapa, tuna support hapa. Fanya collab na mtu fulani. Ndio unaunganisha ile mtu fulani kwa zile hela, fanya collab kwa sababu wasanii wengi hawarudishi hela. Kwa hiyo nimeshanunua vitu vyangu gharama nyingi, vitu kama lugha zinakuja kama hizo. Kama ndio hivyo basi tunabadili. Tunakuunganisha mtu fulani, fanya collab naye. Ndio tunaingiza kwenye collab, ndio tunavyofanya sasa.
Kwa hapo message ipi tuwape wasanii ili kuondokana na hili?
Wengi ni bora wakajisajili BASATA. Kwa sababu unapojisajili BASATA ile na sisi inatupa ule mwamko, hata tunapotuma barua kule ile ya kuja invitation kwa invite, inatakiwa anapoitwa kule na nini ina kwenye ubalozi aonekane kwa vile vitambulisho msanii amesajiliwa. Anapokuja tena hiyo inakuwa safety kwake, kwa sababu anapoenda nje ya nchi anaenda kufanya kazi, ile ni kazi. Na kama anapoenda kule anaenda kufanya kazi, sisi tunakuwa wenye kuwakava hata kwenye insurance, tunawekea zile insurance, anaweza akaumwa kwa sababu serikali kule inakagua. Wewe unaipokea msanii, una nini kwenye account yako? Maana tunapeleka information zetu zote za account, zile details zote zinapelekwa pale. Kazini atafikia wapi, unaishi wapi? Sasa kama wewe unaenda ujisajiliwa serikalini, mimi napokea tu mtu kihivi hivi. Hata unapopata tatizo pale, mimi inaniingiza kwenye hasara. Utakuja kukuta ile gharama tunayoifanya inaingia kwenye hasara kubwa. Kwa hiyo ni bora wao wenye kujisajili serikalini, kwa sababu hata kama sisi tunapokosa hata kipato, serikali zinakosa hiyo kukava. Kichukua mfano kama wasanii wa Uganda wa Nigeria waliokwenda kupiga show Uganda. Tumesikia walivyofika pale wamefungwa. Lakini serikali yao ya Nigeria iliomba wasanii kule. Sasa kama umetoka huko haujulikani BASATA, umeenda zako, watafikiri umeenda kufanya tu visit. Sasa kule ukifikia na wewe umefungwa itakuwaje? Inakuwa pale panakuwa gumu fulani. Hicho ndio nilitaka tu kuonyesha. Wale wasije kuwa wamesajiliwa, hata serikali ya Nigeria isingepata nguvu kuwaomba. Na hata wasanii wa Uganda walikuwa wameshaanza kwa nini mnaleta watu huku mnatuweka kwenye lockdown, mnatumia zile show, lakini mnakubali watu wasanii wa nje kuja kupiga show. Sasa wasanii wanapokuja kupiga show au julikane serikalini kule, hata ile serikali ya Uganda pia na wenyewe ingepata zile nguvu za kuwafunga na kuwashikilia. Maana ni kama vile vitu fulani vinafanya kama vile vya magendo magendo, mambo kama hayo yanayotokea.
Mtazamaji wa Msasa Online, tupo na Dems, tunazungumza naye, ni mmoja kati ya mapromota maarufu sana, anafanya kazi kule nchini Marekani na mara nyingi amekuwa akichukua wasanii kutoka Afrika na kufanya nao kazi, lakini pia anaandaa events mbalimbali kule Marekani, ni show na shughuli tofauti tofauti. Sasa tukirejea kwenye swala zima la kazi, kama promota unafanya jitihada gani kusapoti vipaji vipya? Tunajua kuna vipaji vingi sana ambavyo vinaibuka, kuna watu wengi sana wako mtaani wana vipaji sana na wanatamani kesho na kesho kutwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jukumu lako hasa nini katika kuhakikisha unawasaidia hawa vijana?
Cha kwanza sisi tulikuwa na lebo yetu hapa.
Lebo ya rafiki yangu ilikuwa inaitwa Sweseka Production. Lebo hiyo ndio imemtoa Malulu. Tumejitahidi sana kwa kufocus kwenye lebo hiyo ili iwe inasaidia wasanii. Mimi nilikuwa sijafungua lebo, lakini kwa sababu yule ni ndugu yangu, tulikuwa tunafanya, yani msanii, kuna vijana ambao walikuwa wanahitaji wasaidiwe, lakini tunawaingiza moja kwa moja pale kwenye lebo kwa sababu ya kukuza ile lebo yetu. Sasa hapa katikati kuna vurugu ambazo zimepitika, so ikabidi ile lebo kama vile ikawa imehamisha makao yake sehemu nyingine, kuna mkoa ambao amehamisha yale nani. Sasa hiyo tunakuja kujiona kuna kuwa changamoto fulani za kusaidia wasanii. Wasanii wengi tulikuwa tunawasaidia, anahitaji kushuti video, unamsaidia kidogo, yani unampa tu. Lakini tuliona ile haisaidii kitu, kwa sababu wengine wanapopewa fedha hawazitendei kazi. Anaenda kununua masuala yake mengine, sijui unasikia wengine wameshama kutoka kama vijijini kama nani sehemu zingine tofauti, amehamia mjini sasa, ameshaona amepata hela, amepanga siku mbili hata miezi mitatu hela zimeisha, tena anarudia kule alipokuwa. Sasa inakuwa na changamoto sana. Kwa hiyo tumeamua kuandaa mfumo wa kuwa na lebo yetu hapa. Kama hivi tulivyokuja huku tunafuatilia masuala fulani serikalini ambayo tuwe na ofisi yetu maalum. Sio tena kusaidia msanii kwa kumpa fedha. Bora tuwe na management hapo. Kwanza iwe yenye kufuatilia yule msanii kila anachokifanya. Japo kuna lebo yenyewe, lebo zimeshakuwa nyingi, lakini tunatakia tu tunawasaidia kulingana na jinsi walivyo. Anafuatiliwa na mtu, msanii kafika ofisini, msanii kafanya kazi fulani, kazi yake imeonekana, imepitishwa, ndio inatendewa kazi. Ndio kitu ambacho tumefanya kwa sasa hivi, mfumo ambao tumekuja nao.
Na mpaka sasa hivi sasa umeanza kutafuta wasanii hao, ama mpaka sasa hivi pengine una wasanii wangapi ambao pengine umeshaanza kutengeneza mazingira ya kuwasaidia kwa push?
Ndio kwa sasa sijawa na msanii kwenye lebo, lakini tuna wale tunaowasaidia ambao tumefanya nao kazi sana, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa wanatusaidia kwa vitu fulani kwa upande wa huku, ila tutawachukua baadaye endapo kama lebo masuala yetu ya serikali imekamilika, kwa sababu sasa hivi mfumo uko tight.
Okay.
Unapokuwa na kitu fulani kwa serikali tulionayo lazima usajili kwanza. So ndio tumekuja kufanyia kazi ya usajili, na hivi tunasubiria kitambulisho kitoke, endapo vitatoka ndio tutaanza kuangalia jinsi gani ya kufanya kazi.
Na njia gani mnatumia? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kana tazama saizi ana kipaji cha kuimba lakini amekosa kushikwa mkono. Kitu gani hasa kitakuwa kinafanyika kupata vijana hao wenye vipaji? Namna gani hasa, njia gani?
Tutatangaza, lakini tuna kazi yetu mpya ambayo bado tunafungua, tuna ofisi yetu mpya tunayofungua hapo Tabata Bima pale karibu na club ya 4040. Itakuwa club ambayo itakuwa na sehemu ya stage, ni club ya kisasa ambayo itakuwa na sehemu ya stage. Kwa hiyo tutakuwa tunajitahidi pale tu tunaangalia vipaji vya wasanii. Kwanza msanii anatakiwa mwenye kujua perform live au mwandishi, mwimbaji na vitu, tutaangalia vitu kadha kadha, kwa sababu tuendapo tuna organize our management, tutaweka zile mifumo yetu ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo tutatangaza kwenye mitandao. Sasa hivi dunia imeshama mitandao. Yep.
Okay, sawa. Tunaendelea kupiga story. By the way, una miongoni mwa watu ambao wanajitoa sana kwenye jamii ama kurudisha kwenye jamii ni pamoja na wewe. Kitu gani hasa kinakusukuma kujitolea kuhakikisha kwamba unawashika mkono watu mbalimbali wasiojiweza, basi nao waweze kupata hatua moja kwenda sehemu nyingine? Lakini pia kuna ambao walikuwa pengine ni yatima, unaamua kuwasaidia waweze kufanya kazi ama kwenda kama ni kumpeleka chuo kwenda kumsomesha na kadhalika. Kipi hasa kinakusukuma kurudi kwenye jamii na kusaidia?
Tatizo mimi kwanza nimesaidiwa sana. Kwa hiyo maisha yangu tumesaidiwa sana. Sio mimi tu, familia yetu nzima tumesaidiwa sana. Hata tulipokuwa kwenye harakati ya 2008, 2009 za kutoka huko kwenda huko USA, tumesaidiwa sana. Mpaka kuhakikisha familia ya watu 10 kutoka Afrika kufika USA, juu hapo tumepita kwenye mikono ya watu wengi sana. Tumeuza kila kitu chetu ili tufike kule USA. So tumepita mikono mwa watu. Kwa hiyo kipindi tu kwenye harakati hizo nilikuwa tukimwomba Mungu sana na kutoa ahadi nyingi sana. Endapo nikifika tu nchi ya Marekani, angalau mimi nishika watoto wawili wa yatima wangapi ambao nitasaidia. So nilivyofika kule Mungu akanijalia tukafika salama nini, tukatafuta makazi, tukaanza kazi, nikaanza kujikuta unapiga mahesabu. Huku mtaani kuna watoto hata wanashindwa chakula kwa siku. Mara watu wananunua tunakuta 1000 ndio wanakula familia nzima. Sasa wewe unakuta kule dola kama 10,000 ni kama 20,000. Tunajaribu tu for nothing. Sasa unakuta kitu kile kinakuwa kinakuja kinakusota moyoni. Nikasema hamna. Lakini kuna kipindi nimekuja nimeahidi Mungu huko nyuma. Endapo akinivusha tu nikifika Marekani, ama sibikanta. Ndio na pale tunapokuja tuko namna. Huwezi kuwa unawapa watu fedha. Wacha tufanye kitu fulani ambacho kitasaidia wengine ili wajisaidie.
Kwa hiyo tulikuja pamoja kipindi nilikuja kwa 2017 tukakutana na watu ambao kuna binti mmoja alikuwa na mradi wake. Mimi nikaja na mradi wangu wa kusaidia mayatima unaitwa Off Orphans Organization. Upo sehemu ambayo inaitwa Goba. So tukabidi tutafute frame yetu pale, ikaja tumenunua mashine za hizi za cherehani kama 15 hivi na vifaa vyote pale. Kwa hiyo mradi wetu huo unajihusisha na wabinti hao wadogo wadogo ambao kuanzia miaka 14 hivi, walioacha shule, waliobeba ujauzito mapema, mayatima na mama wale wasiojiweza, wanjane wanjane, wale waga tunawakaribisha pale, wanakuja kupata elimu kwa bure. Hapo ndio unadhamini sasa hiyo sehemu. Kwa hiyo nalipia frame kwa muda wa mwaka na nalipa wale wanaowafunza wale watu. Yaani wao ni kuja kupata elimu ya bure kwa muda miezi 6. Endapo wamemaliza, wamehitimu, wanakuwa vile vyeti, ndio wanaenda kujitafutia kazi wenyewe. Hiyo ndio faida. Kwa sababu kumpa mtu fedha, kila mtu atapenda kuja kupata fedha, na hiyo is not easy. Kwa sababu ni fedha ambazo tupati kwa pamoja, tutakuwa tunapata hela kwa mimi nimeshakuwa tajiri hapana. Na mimi nazitoa kwenye mshahara wangu, ni nusu ya mshahara wangu. Unaona hapa nikijipanga kwa mwezi sitokosa dola mia, mia, mia kwa wiki. Hizi zitalipa walimu tu. Kwa sababu tunalipa walimu. Kama nimelipa kwa mwaka, nimeshapunguza ile budget ya frame. Nimenunua vile vifaa vyote kwa pamoja, viko pale tu mahali. Kwa sasa hivi nimebaki tu na gharama ya walimu na kidogo ya wale wanafunzi, ndio tunawapa kidogo, mwalimu leo njaa nini, hatukula hapa nyumbani. Sometimes tunatoa chakula ya mchana, vitu kama vile tunasaidia. Kidogo tu ya kusaidia watu. Yeah.
Hongera sana kwa kazi nzuri na pia kujitolea kwenye jamii. Najua unafanya kazi nyingi na wakati mwingine pengine baraka ndiko zinakotokea huko huko. Unaposaidia basi unasaidia na watu wengine. Sasa wakati tunaelekea mwisho wa exclusive interview yetu, kuna vijana ambao wanachipukia kwenye hizi kazi. Mwingine anatamani kuwa promoter, umeona, anataka ajifunze pia apate skills za kuwa namna gani ya kuapproach wasanii, namna gani ya kufanya promotion. Wana talent hizo lakini sasa hawajajua namna gani ya kufanya. Wao, wewe kama ambaye umetangulia, una nini cha kumwambia sasa hivi?
Cha kwanza ni kusema dunia sasa imeshama kwenye connections. Na mara nyingi haswa wasanii wetu hao wa Tanzania wengi wao wanakuwa matapeli. Wengi wao ni matapeli. Kwa hiyo kikubwa naweza kuwashauri ndugu zangu, kama wanataka kufanya kazi na wasanii wa nje, wawe na watu wale wanaowaamini. Kama una mtu ambaye uliyemwamini, inabidi wewe mtume yule mtu amtafute yule msanii. Lakini wewe ukienda tu kwa msanii unaongea naye yuko atakutapeli. Kwa sababu sasa hivi nina kelele za wengi. Ninapokuja TZ huku wengi, kaka uko TZ nini sijui nini. Mimi kuna msanii fulani kanitapeli. Hivi vipo vingi sana. Sasa nataka nifike huku nianze kufanyia kazi ya kutafuta yule msanii. Au akiniona niko na yule msanii, kaka huko na brother huyo amenitapeli lazima.
Kwa kuna siri za wasanii wengi sana ambazo ziko nyuma ya pazia huku na ni wasanii wakubwa tu.
Hakuna. Wasanii wakubwa wanatapeli vijana wengi, lakini sio vizuri. Pia kwa wasanii wakubwa hapa TZ si vizuri, wale ni wadogo zao. Wale ni wadogo zao, inabidi hata muwe mnawaridhisha. Unaingia studio kama wamekulipa hela za studio, unakuta wengine wanatapeli kabisa. Anamwomba kijana tu dola 500 kwa ngoma. Anamtumia dola 500. Nitakufanyia promotion kila kitu. Sasa dola 500 karibia milioni 1.5. Dola kutumia dola 500 unachukua na mblock. Si vizuri. Bora tunaenda studio na muingizia, kwa sababu unajua hata video inaweza kuwa ngumu. Kama video inaweza kuwa ngumu kwa kushuti kwa sababu yuko nje na wewe uko huku. Mwingie hata ile audio, mpe ile audio ya riziki. Ni vizuri. Kwa sababu ni kazi kidogo. Wengine wanaingia studio hapo kama 100,000, mwenzako kulipa dola 500 ni milioni 1.5. Unashinda hata kwenda studio ya 100,000 hata ya 200,000, muingizie, mtumie sauti kule, ajue kile atakayofanya, naye afurahi kafanya collab, ataweka hata audio huko. Sasa unachukua na mute, una block, unafanya sio jambo zuri. Hiyo ni kijana mdogo wako ambaye unaweza kumwambia wewe umesaidiwa na wewe usaidia. Mambo kama hayo. Lakini mimi kusema eti nikija huku niwasaidie kwa natafuta wale wasanii, hapana. Hilo inakuwa kazi kubwa sana. Kazi kubwa.
Inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Mwisho kabisa, ni kurejesha pale kidogo tu nyuma kwenye kituo cha watoto yatima. Kama kuna binti ambaye pengine ana ndoto na aweza kutaka kujifunza masuala ya cherehani, yuko nyumbani tu, yuko mtaani, amekosa kushikwa mkono, ana nafasi pia ya kuweza kufika ama kupata chochote ili kuweza kujifunza na yeye kupata mafunzo hayo.
Ya huduma zetu tunazitoa bure. Huduma zetu tunazitoa bure, na soon nadhani kwa TV tutatoa tangazo letu, kwa sababu mkataba wa ile FM tuliokuwa nayo tayari umeshatimia toka pale tulipofunga masuala ya corona, rais alipotangaza ya corona vilipokuja mpaka tulikuwa tujafungua kwa awamu nyingine. Sasa karibia mwaka sasa. Ndio tulivyokuja tukarenew mkataba tena ili tuwalipe wale watu ile zile anizi.
Kwa hiyo tutatoa promotion kama tulivyokuwa tunatoa promotion. Pia tunahitaji kufungua kituo kingine hapa Kinyerezi hapa. Nadhani siku hizi tulikuwa kwenye harakati za kuonana na mwenyekiti ili anipatie vibali vya kuanza kazi hapa na shughuli zake. Tutafungua, tupo Goba, watakuwepo hapa Kinyerezi. Ila vyote endapo tutakapo tumekamilisha, tutatoa matangazo kwenye TV. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanawacheki hata kwenye TV au wanacheki kwenye page zetu inaitwa Ofo au Dems International Star. Tuko na page yetu pale, au wanaweza kanifollow kama kwenye Instagram naitwa Dems Bushiri. Wanaweza, tutakuwa tunaweka matangazo pale, wanaweza kaona kwa namba za simu, wanapigia wale wahusika, wanaongea nao, wanawakaribisha, mambo kama hayo.
Naam, asante sana. Cha mwisho kabisa ambacho naweza kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Msasa Online kutoka kwako Bwana Dems.
Kikubwa kwangu mimi huwaga ni upendo, tupendane sana, na kwa wale wengine kama ndugu zangu walioko nje za nchi, sisi tunatoa msaada kwa kusaidia kwa shirika letu hili. Hata kama una dola yako 10 unaweza ukatafuta ukachangiza, kwa sababu dola yako 10 inasaidia fedha nyingi sana kwa upande wa Afrika. Tunatembea mitaani humu, hata watoto tunaosaidia wengine wanahitaji usafiri. Kuna wanaotoka sehemu za mbali wanahitaji usafiri, pia inabidi tuwe tunalipia usafiri. Kuna wanaohitaji wao wanakula pale, kumbuka na watoto mayatima. Kwa hiyo ukiwa dola yako 10 ni kama vile 20,000 kuna na ushe. Hizo ni fedha ambazo zinasaidia, zinaweza kusaidia, zinaweza kukava hata watoto hata 50. 20,000 zinakava hata watoto 50,000, kwa sababu kinunua hata maji ya kunywa pale shuleni kwa watu 50 wanaweza wakatumia 20,000. Kwa hiyo kama una mchango wako kidogo unaweza ukatu approach, mtafute kwenye mtandao wa kijamii Dems Bushiri, au unaenda kwenye Facebook yetu ya DIS TV Dems International Star, au OFO hiyo hiyo inayosaidia mayatima, utatupata pale.
Yeah, asante sana. Asante sana kwa kutupa nafasi ya kuzungumza nawe, kufanya mahojiano haya. Kwa kweli Mungu akubariki sana na tunakutakia kila la heri katika kazi zako na shughuli zako za kila siku.
Yeah. Na jambo lingine ni kwamba tumeandaa kutoa msaada. Tulipata ombi kwa ndugu zetu walioko huko DRC, kama sehemu za Uvira, sijui Fizi, wametuma ombi lao kule. Kuna mafuriko fulani ambayo yamejitokeza ya mvua, watu wanalala nje, wengi wamepokelewa shuleni na pia watoto wanasoma. Sasa unakuta asubuhi wanatolewa na vitu vyao vyote ili watu wasome, jioni ndio wanakuja kulala. Kwa hivyo ndio tumeandaa mzigo wetu wa turubai na misaada fulani ambayo tunataka tusukume kule kwa wale ambao wana mahitaji yao, ambao wana msaada wao, wanaweza kutusaidia pia, kusaidia wale ndugu zetu walioko kule, kuna watoto mayatima nini. Tunahitaji kununua turubai. Tunasikia turubai hapa kama ni 18,000 kwa 20,000. Kama nilivyosema tena, dola 10 za sana 20,000 ni turubali hilo moja. Turubali moja itakuwa imeokoa familia ya watu hata 10 au zaidi ya 5. Kuwatoa pale shuleni walipohifadhiwa, wakajenga kibanda chao wakawa wanaishi. Hilo ni swala muhimu sana. Wengine tunajitolea. Nashukuru kuna watu ambao waliposikia tangazo letu hilo kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanatoa msaada wao. Kuna wanaotoa dola 500, dola 200, na hivi tumechanga, tunahitaji kupata zaidi hata ya turubali 100 ili tutume msaada kwa upande ule wa kule sisi. Kwa hiyo tunaangalia sehemu za Afrika, sio tu Tanzania, sio tu Burundi, wapo tunaangalia sehemu zote zile. Pale tunaona hapa kuna mafuriko na serikali haijawahi kutoa msaada, haijafika pale mapema. Kama tunaenda kidogo tunachanga, tunawahi kufika pale.
Fika mapema sana.
Yeah.
Yeah, sawa. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi kwenye mahojiano haya. Nilikwambia tumepambana kuhakikisha kwamba tunapata Bwana Dems ili tuweze kuzungumza naye, na mpaka leo tumeweza kufika basi hapa maeneo ya Kinyerezi na kupata naye kupiga story nyingi sana kuhusiana na harakati za promotion, harakati za kusaidia jamii na kadhalika. Natumai kuna kitu umechota na umejifunza pia. Asante sana kwa kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Nyuma ya kamera alikuwa ni Bwana Nasoro Tanzania Nasri, mimi naitwa Godson Mgeni wangu alikuwa ni Dems Bushiri. Asante mpaka wakati mwingine. Hii ni Msasa Online.